Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo katika video hii nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kutumia Xender kuweza kushare file zako katika simu yako na kompyuta yako. Vipi utaweza kutuma video, picha kutoka katika simu yako kwenda katika kompyuta na kutoka katika kompyuta kwenda katika simu kwa kupitia application ya Xender. Tumeshazoea kutumia Bluetooth, USB wire kuweza kushare file zetu, lakini inatokea muda mwingine hupo na waya wa USB kuweza kuconnect baina ya simu yako na kompyuta yako, ama inatokea faili ambayo unahitaji kushare ni kubwa sana na huwezi kutumia Bluetooth kuweza kufanya hivyo. So kuna njia rahisi sana ya kuweza kutumia kwa kupitia hii application ya Xender ambayo nitakwenda kufahamisha hatua kwa hatua katika video hii ya leo. So cha kukumbushia tu kuwa endelea kufuatilia YouTube channel yangu, kuna mambo mazuri yanafuata. Kama bado huja subscribe, ningeomba subscribe na huwa una like video zile ambazo nakuwa nafahamisha vitu mbalimbali ili kuweza kunipa moyo na mimi ambaye natengeneza hizi video kuona kuwa kuna watu ambao wanafuatilia na zinawasaidia hizi video ambazo huwa natengeneza. Na usiache kushare na wengine nao wapate kuja kujifunza hivi vitu ambavyo tunakuwa tunajifunza siku baada ya siku katika YouTube channel yangu. So moja kwa moja tuingie, na hapa nipo na simu yangu, nipo na kompyuta yangu. Vitu vyote viwili hivi tutavitumia kwa vile tunahitaji kushare files na kuona namna gani ambavyo tunaweza kufanya hivyo kupitia application ya Xender. Tulio wingi katika simu zetu tupo na application za Xender, lakini kama wewe hupo nayo unaweza kuja katika Play Store ambayo inapatikana katika simu yako kama ni mtumiaji wa Android, then ukaja ukasearch Xender na ukaletewa hapa Xender na ukaweza kudownload na kuinstall katika simu yako. Baada ya kuweza kufanya hivyo, hatua inayofuata ni kuja katika hotspot katika simu yako na kuwasha hotspot. Kwa hiyo kwenye simu utawasha hotspot, na mimi haipo mbali, nimeshusha tu pazia na nimeweza kupata hotspot yangu hapa, nimewasha. Then baada ya hapo utakuja katika kompyuta ambayo unahitaji kuweza kuconnect na hiyo simu yako, utakuja sehemu ya Wi-Fi, utakuja utawasha, then utaconnect na Wi-Fi yako ya simu ama ile ambayo umeiwasha katika simu yako. Mimi ya kwangu ni hii Galaxy A32, ndio jina ambalo nimeipa katika simu yangu, hotspot yangu, na imekuja imedisplay hivyo. Nita connect, tayari ipo connected kama hivi ambavyo unaona. Haijalishi kama internet ipo au haipo, hii process haihitaji access ya internet. So baada ya kuwa connected kama hivi, utakuja utaingia katika Xender katika simu yako. Kwa mimi nita open Xender yangu hapa na itafunguka kama hivi. Tayari kumbuka umesha connect baina ya simu yako na kompyuta yako kupitia Wi-Fi. Kwenye simu unawasha hotspot, lakini kwenye kompyuta unawasha Wi-Fi. Na nadhani sote tunafahamu Wi-Fi inapatikana wapi katika kompyuta. Mimi natumia Windows 11, just nikiclick tu hapa lina kuja pazia ili linanipa option ya kuwasha Wi-Fi na kuweza kukliki hapa na kuletewa Wi-Fi ambazo zinapatikana kwa muda huu, na nitachagua jina la Wi-Fi yangu hii ya simu inayotoka katika simu ambayo ni hii, nita connect tayari. Na huku katika simu baada ya kufungua katika Xender, so utakuja katika hizi vichoro vitatu huku juu upande wa kulia. Ukikliki hapo utaletewa options kadhaa. Utakuja utaklik katika sehemu iliyoandikwa connect PC, ni option ya kwanza kabisa. Then utaletewa hapo maelekezo namna gani ya kuweza kuconnect baina ya simu yako na PC yako na kuweza kushare files. So kuna step tatu hapa utaweza kuzifuata hizi, lakini kwa vile tunafahamishana mimi na wewe, haina haja ya kuweza kuzifata, just fuata kile ambacho nakufahamisha na nakuelezea na kukuonyesha. So hapa chini unaona kuna hii web address tumepewa hii. Hii tunahitajika kuweza kusearch, step ya tatu kabisa, ambayo hii address hii tutahitajika kusearch wapi katika kompyuta yetu. So utakuja katika browser ambayo unaitumia. Mfano mimi nitafungua hii Microsoft Edge. Then baada ya kufungua hapa ndipo ambapo itahitaji tuandike hii web address hii ambayo tumepatiwa katika simu kwenye Xender. So hapa nitaandika mimi 192, hakikisha hukosei hii web address ambayo umepatiwa 168 then dot 115.103 colon, then inafuata 33455. Kama unavyoona inaonekana kama ilivyo katika simu yangu kwenye hii Xender. So nita click enter katika keyboard yangu, then kama unavyoona tunaletwa hapa ikituambia kuwa tuweze ku accept, ku click accept katika simu yetu ambayo tume connect na hii kompyuta. Na ukiangalia kwenye simu kweli ime pop up ujumbe ukituhitaji sisi kama tunahitaji kuconnect na kompyuta yetu, basi tu click accept. Baada ya kuclick accept imefunguka kama hivi. Just ni maelezo tu inakwambia no data used in this transfer, manake utakapofanya transfer yoyote haitumii data yoyote, I mean hakuna internet inayohitajika, just ni connection tu. So nita click OK na katika computer nita click confirmed. Baada ya hapo tayari nimo ndani ya simu yangu nikiwa katika kompyuta. Kama unavyoona jina la simu yangu Android version 13, kuna picha hizi hapa 556, kuna video hizi, kuna audio na kuna file nyingine. Lakini pia huku pembeni kuna image, kuna video, kuna music. So uta click kulingana na mwenyewe unahitaji kwenda kuchukua faili gani. Kwa mfano mimi nahitaji kuchukua picha kutoka katika simu kuingiza katika kompyuta. Okay? Na picha ambayo naihitaji hii hapa ambayo inaonekana hivi, nimeipiga imo ndani ya simu. Picha hii inapatikana kwenye simu. Maana yake hapa tupo kwenye kompyuta lakini tupo katika folder za simu. So ni just ni kuclick, itakuja tiki kama hivi, ikiwa selected inamaanisha hii picha yako. Then baada ya hapo utakuja utaclick hii batch download icon ya download utaiona hapa juu, utaclick. Utakapo click itaingia, utaona hapa katika browser yako ina display download, ime download hii picha hapa, na una uwezo wa ku open file ikafunguka tayari. Hii nipo nayo katika kompyuta yangu, na hii tayari imehifadhiwa katika folder la download. Kama unavyofahamu, unapo download vitu katika browser, kama hujaweka vikawekwe folder gani, basi moja kwa moja utafukuta katika folder la download. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuchukua faili yoyote, sio picha tu, hata video. Unaweza kuclick hapa katika video, ukaenda ukaselect video na ukaweza kuclick hapa katika hii alama ya download na ikaweza kuingia katika kompyuta yako na ukafanya nayo kazi katika kompyuta yako. Na hii inasaidia sana kama utakuwa una file ambazo zina large size na unahitaji kushare kutoka katika simu kwenda katika kompyuta. So vipi sasa utaweza kushare kutoka katika kompyuta kwenda katika simu? Tumeshaona katika simu the way ambavyo tunaweza kuchukua file na kuingiza katika kompyuta. Je, katika kompyuta kwenda katika simu vipi utaweza kufanya? Ni rahisi sana. Utakuja katika hii button hapa iliyoandikwa upload image. Uta click, utapelekwa katika picha zako katika kompyuta yako. Kwa hiyo utazifuata picha zako zilipo. Mfano mimi nitakuja kuchukua picha moja hapa, mfano business card 2, nadhani picha imo hapa, hii hapa. Okay, nitachukua picha hii. Kumbuka kwenye simu yangu kwa sasa sipo na hii picha. So nitaiselect hapa ama nitaziselect zote mbili, then nitakuja nita open. Nikiclick open tu tayari na i-upload hizi picha mbili kwenda katika simu yangu. Ukiangalia hapa katika simu sasa hivi panaonekana hivi. So na click open na tayari picha hizi mbili zimeuploadiwa katika simu yangu, na huku katika simu yangu inaonyesha kuwa imereceive hizi picha mbili ama faili mbili kutoka katika kompyuta. Na uwezo wa kuopen katika simu yangu na nikaona hii hapa, nika open na hii nikaiona tayari zimo ndani ya simu yangu. Kwa nisha share picha kutoka kwenye simu yangu kwenda kwenye kompyuta, kutoka kwenye kompyuta kwenda kwenye simu yangu kama hivi ambavyo umeona. Ni rahisi sana kuweza kutumia hii Xender, na kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya kwa kupitia hii connection ya kompyuta yetu na simu yetu kwa kupitia Xender. Tutakuja kufahamishana baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu ambavyo utahitajika kuweza kuvifahamu, vitakusaidia sana katika matumizi yako ya device hizi. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, subscribe, like video hii kama umependa ama umejifunza kitu katika hichi ambacho tumekifanya leo, na share na wengine nao wapate kujifunza njia rahisi za kuweza kushare faili zao kutoka katika simu kwenda katika kompyuta na kompyuta kwenda katika simu. Watu wamekuwa wakipata tabu sana. So video hizi utaweza kuzipata katika YouTube channel yangu tu, hutaweza kuzipata katika channel nyingine. Labda uende ukazipata katika YouTube channel ambazo zitakuwa zinafahamisha kwa kupitia lugha ya English, lakini sisi tunatumia lugha ya nyumbani kabisa ili kuweza kufahamishana na kuelewana vizuri. Na usiache kucomment kama una maswali yoyote, una maoni yoyote. Kama unahisi hii video imeweza kukusaidia, basi ningeomba ulike video hii, na tukutane katika video ijayo. Tutakuja kufahamishana kitu kingine ambacho nadhani itakuwa kina msaada kwako kwa njia moja ama nyingine. Asante sana. Kabla ya kuweza kufunga video hii, ni kufahamishe namna gani baada ya kuweza kutransfer utakavyoweza kuzima hii Xender yako. Ni just kuja tu kama katika kompyuta, Unakuja hapa, kuna hii alama ya logout, ukiklik tu hapa moja kwa moja itakwambia confirmed kama unahitaji kuquit na kuclose hii Xender katika kompyuta yako ama kudisconnect hii connection iliyopo baina ya simu na kompyuta yako. So uta click confirmed, lakini hakikisha transfer zako zimekamilia. So confirmed, na tayari utakuwa umemaliza na unaweza ukaendelea na shughuli zako nyingine na kutumia hizo files ambazo umeshare. Asante sana, tukutane katika video ijayo.